Niwaambieni kitu kimoja, tunatakiwa tufanye jambo ili mamlaka iende, kwa sababu mamlaka yetu ilianzishwa pamoja, si ndio? Na Bunda ilianzishwa pamoja na Kahama, Nzega, si ndio? Lakini wenzetu sasa hivi wamepata halmashauri, wameshapata halmashauri ya mji na wengine wameshafika halmashauri ya manispaa Kahama huko, si ndio? Lakini sisi tangia tumetoka huko tumefika mpaka hapa bado. Kwa hiyo lazima sisi kama wajumbe, si ndio, mkurugenzi au na nyinyi, lazima tutafute jitihada kusema pengine mamlaka ya mji ikue ifikie kwenye level ya halmashauri. Yaani mamlaka ya mji wanasema ni sawasawa kama uchumba. Kule kule sisi uchumba wanasema, maana ya uchumba leo niseme kwetu kule ni kipindi cha mpito ambapo mume na mke wanatarajia kuoana. Sasa pigia mstari, ni kipindi cha mpito, yani hakitakiwi kudumu cha muda mrefu. Yaani watu kwa muda mchache familia zinatengenezwa ili wawe mume na mke, si ndio? Sasa halmashauri ya mji na mamlaka ya mji lazima uwe kipindi cha mpito, inajiandaa kwenda kwenye nini? Halmashauri. Yaani hii mamlaka ni kipindi cha mpito tu, yaani haitakiwi kudumu kwa miaka kama hiyo 10, 14 ngapi, ilitakiwa ikae kwa muda fulani, baada ya muda fulani iwe imesha graduate, imeshapata, imefanya graduation kwenda kwenye halmashauri ambayo ina mamlaka kamili kabisa ya. Kwa hiyo pengine baraza hili ambalo pengine kuna watu wapya, kuna watu wa zamani, yale makosa ambayo pengine tulikuwa tunayo, si ndio? Tukae tuyapange, tuyarekebishe kwa ajili ya maendeleo. Katika level ya mamlaka ya mji mdogo, mimi nawasisitiza tu kuwa twendeni tukafanye kazi, hasa msingi wa mamlaka ya mji mdogo kuna kazi kama tatu za msingi. Kwanza, kwenda kukusanya mapato. Tofauti na ile kazi ya mwenyekiti kwenye huduma za kuwahudumia wananchi, lakini kwenye mamlaka sasa tuna kazi ya kukusanya mapato. Bila mapato, wanasema nyumba yenye njaa watu wanagombana. Yaani hata kwenye family level tu watu tusipokuwa na fedha au tusipokuwa na nini, tutagombana sana, kwa sababu mahitaji muhimu yale ya msingi katika familia hataweza kupatikana. Kwa hiyo watoto watalalamika, watafanya nini, watafanya nini. Lakini tukija kukusanya vizuri, tukafanya kazi zetu vizuri, maana yake hatutaweza kugombana wala hatutaweza, kila kitu kitaenda kama kawaida, kwa sababu na sisi kama watendaji wa vitongoji tuna stahiki zetu ambazo zipo za mwezi na vikao. Kwa hiyo kama tukiwa na fedha tutafanya vikao kwa wakati, tutapewa stahiki zetu kwa wakati na mambo mengine yataenda. Tumeelewana jamani? Jambo lingine ambalo tunasema, nitaka nisisitize kusema si kila kazi mtu anaapa ndio anaenda kufanya kazi. Yaani ukiona unaapa alafu baadaye ndio unaenda kufanya kazi, maana yake kwa Waingereza wanasema ina public interest. Yaani ina sijui manufaa kwa umma, maslahi ya umma. Yaani maana yake kazi unayopewa hii ni ya kutenda kufanya haki, kwenda kutenda haki na kuwahudumia wananchi, ili unajitoa kwa muda wako. Sometimes matatizo mengine ni wanakutoa kwenye mazingira yako ya kazi, unafanya. Kwa hiyo unaapa kusema kweli mimi nitafanya kazi kwa kuhudumia wananchi na yale ambayo kwa level ya, ndio maana unakuja kuapa.
Charles Said Muigwa, naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wadhifa wangu kama wa mwenyekiti wa kitongoji.
Leo hii tumeelekezana na tumeapishana kwamba tukatunze siri, tukawe waadilifu na tukawe watii kwa mamlaka ambazo ziko juu yetu. Kesho nitegemee unaletwa kuja kuapa kama mtuhumiwa au mshtakiwa ambaye hujatunza siri au pengine hujawa mtii kwa mamlaka ambazo ziko juu yako, hujawa mwadilifu, haitapendeza.